Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, hii ni KC1 mara nyingine tena. Ni kwamba leo tuko katika mambo ya Coco Beach, aidha baadhi ya mabichi hapa Tanzania, hususan Dar es Salaam. Ni kwamba kama unavyoona kwenye caption hii, ni kwamba haya ni matukio yako really yanakwenda kutokea. Uhuni nje nje. Watu wanajifanya kwamba wao wanahusika na masuala ya kuwasaidia kina mama, kuwapeleka huko bichi, wanawapeleka baharini, wanawasaidia kuwafundisha kuogelea, yani tuseme wanawapa burudani. Lakini burudani hizi zinakuwa na mambo mengi machafu kama kawaida. Ina maana wakina dada wanapokwenda wanaachwa huko, eh? Baadaye anaguswa, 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 na baada ya kuguswa, kama unavyojua wanawake ndio hivyo wazembe kabisa, moja kwa moja anajiachia. Baadhi ya matukio makubwa sana yamekwenda kutokea na yanazidi kutokea. Ni kwamba wengine wanazidi kuweka malalamiko, wengine wanasema kwamba wanaharibiwa kazi, maana zile ndio kazi zinakwenda kuwalisha. Lakini moja kwa moja KC1 niliamua kutimba ndani ya viunga hivyo na kuangalia kile kinachoendelea. Utapata caption mbalimbali kwamba wanawake wa sasa hivi wamejisahau, wamama watu wazima ambao wana watoto, vitoto na vitoto na vijukuu, lakini moja kwa moja bado wanayafanya mambo ya ujinga, wanacheza bila kujielewa, mauno nje nje, yani vitu ambavyo wanafanya kina mama hawa huwezi ukaamini. Hapa bana nakuletea video tatu ambazo ni za hatari na zina matukio ya kutisha. Ebane, endelea kusubscribe na kucomment channel yako ya KC1 ambayo moja kwa moja iko ndani ya Coco Beach. Aidha baadhi ya mabichi ambayo wanafanya mambo machafu yanapaswa mpaka serikali kuingilia kati, kwani huu ni unyama, kwa sababu wengine wanafanyizishwa kwa kulazimishwa. Unacheki ili pozi hapo eh? Cheki haya mapozi, yani mapozi ambayo yako tofauti kabisa. Ukiangalia ni vitu ambavyo haviendani na maadili ya Mtanzania, aidha Mwafrika mwenye asili ya Ubantu. Kwa vitu kama hivi watu wanadiriki kupindukia mila na desturi. Leo hii watu wanakwenda kuoga wakiwa nusu uchi, amevalia tu nguo, anaogeshwa na mwanaume. Lengo ni nini? Huwezi kujua. Moja kwa moja nakupeleka kuangalia video ya kwanza, uangalie mauno ya kina mama kuto kujiheshimu, wa kina mama wa Kiafrika. Hiyo ni moja kabisa ambayo haipendezi na haiko really. Ni kwamba ukiangalia wapo kama vile hawapo, yani hawajitambui. Wanaume wako pembeni, wanaume wako katika kufanya mambo yao, lakini wao bado ndo wanaendeleza kukatika viuno, wanaendeleza kujiachia. Hii sijui inakuja kuleta sura gani, kwamba amazing fulani haijaenda shule. Unaona bana. Baada ya hapo utakwenda kuangalia video nyingine ambayo imekuja kuonyesha mambo ya aibu kwa kina dada zetu ambao wao ndio future ya baadaye. Ni kwamba wanategemewa, lakini bado wanashindwa kustamili na kushindwa kuji. Ebani, cheki mwingine huyo ambaye anavutwa na wanaume wawili, eh? Anavutwa na wanaume wawili kama unavyokwenda kuona. Matukio haya ni matukio ya ajabu sana. Mtoto wa kike ambaye anakwenda na kwenda kuogelea, aidha anakwenda kuenjoy. Mara nyingi sana sehemu kama hizi ni zile za Jumapili, Jumamosi. Lakini wengine ndo wametumia fursa ya kuwazihaki mabinti hawa. Wengine ndo wametumia fursa ya kuipata nafasi ya kuweza kutumia vitu alivyokuwa nao binti huyu, aidha alivyokuwa navyo mwanamke, aidha kutumia madhaifu ya nani, ya mwanamke. Video nyingine ndio hii hapa, kama unavyokwenda kuona watu hao wawili wakiwa wameng'ang'aniana kabisa, yaani vitu ambavyo havipo. Haya ni mambo ya aibu yanakwenda kutokea katika mambo ya mabichi hapa Tanzania. Hapa tuko Tanzania, yaani tunakwenda kuonyesha ujinga na ushenzi ambao watu wanazidi kufanya maeneo ya Coco Beach na mabichi mbalimbali, na hususan ni zaidi sana ni Dar es Salaam ambako sasa hivi watu wametupwa na masuala ya nini, ya aibu. Ulimwengu unapoelekea uko tofauti. Pozi kubwa ambalo ni mbaya zaidi, unafikiria jamaa yuko nafanya kitu gani? Kama wewe mtazamaji na msikilizaji, na KC1 nikaona kwamba moja kwa moja ikufikishe maeneo husika. Hawa walikuwa katika kuenjoy, yani siku zile za mwaka mpya kama unavyojua, aidha Christmas, lakini ndipo kukawa kunatokea matukio kama haya ambayo ni machafu, madhaifu. Hii sio moja kwa moja kusema kwamba Anamfundisha. Ina maana hapa kuna kitu kinachoendelea. Hii ni video ya pili nimekutumia, lakini moja kwa moja KC1 haijachoka na usichoke. Angalia video nzuri sana ambayo wewe itakufanya kujiuliza, je, dada yangu naweza nikampa nafasi kama hii? Na pia vile vile usisahau kusubscribe na kucomment, ina maana vitu kama hivi vitaendelea kukujia. KC1 ni channel yako bomba yenye uwezo na kukuvutia wewe uliyekuwa mbali na uliyekuwa karibu. Eh bana, usisahau, angalia vitu vinavyokuja, angalia vitu vinavyokuja, kitu kinakuja, video nzuri sana ambayo ina mauchafu kama ulikuwa hujui, yani ina mauchafu moja kwa moja. Tukio lingine mbaya mbaya zaidi ambazo ilifikia hadi polisi kufika katika eneo la tukio kwenda kushuhudia, je, hichi kinachoengeleka hapa ni cha kweli? Je, hichi kinachofanyika hapa kiko real? Ni kwamba watu wanalalamika hadi serikalini, watu wanakwenda sehemu mbalimbali, wanasema kwamba haiwezekani, tunafanyiziwa mambo ya fuska, lakini wengine wanasema sisi hatujawahi kufikia huko, lakini wengine ndio hivyo, anampeleka baharini kabisa mbali, kwenye gezi la mbali, anaamua kumwacha kuna mbeba, mimi nakuacha huku kama thivo, nipe zangu mzigo, na vitu kama hivi vinawavunja watu na kuwaweka watu katika utofauti fulani. Na hii hali imeshatokea kwa kina dada wengi kiasi kwamba kesho kesho kutwa watu wanabadilika maadili, si kwa wanaume si kwa wanawake, hususan ngazi ya nini, ya mabinti. Hapo nyuma kuna kuja video nzuri ambao wewe utatamani, kwa nini nirudilie zaidi ya mara mbili mara tatu, niendelee kuona. Utatamani, ina maana usichoke KC1. KC1 kama vile kawaida inakuchambulia mambo tofauti ya Kiafrika, kimataifa na kitaifa. Inakuweka uwe sawa, yani ujisikie kwamba hapa niko real. Ni kitu ambacho kinakuwa kiko wazi na kinaweza kufanyika kwa yeyote yule. Eh bana, hii hali imeshawasumbua walio wengi. Imeshawasumbua walio wengi na kuwaweka watu katika utofauti na sintofahamu. Ukiangalia moja kwa moja ni kwamba tunakoelekea dunia imekwisha. Leo imekuja mambo mengine, lakini wapo wengine ambao wanalalamika kwamba ndio nafasi yao ya kupata chakula, kwa hiyo watu wanawaharibia. Wapo wengine ambao wanalalamika kwamba hamna, sisi jameni hatuwezi kufanya masuala kama haya, lakini wapo wengine vile vile wanasema kwamba sisi hatuyajui kabisa, na wengine mabinti wanasema mimi haijawahi kunitokea. Lakini ukiangalia matukio tunatimba, tunapokuwa kwenda kuangalia tukio lile tunajikuta kwamba ni jambo ambalo liko wazi na linafanyika bila uoga. Yaani Watanzania kwa sasa hivi wameingia katika mkondo ule ule wa ujinga wa nchi za magharibi. Wengine wanalazimishwa na wengine ndo raha ya mwili, kama unavyojua mwili wenyewe ndo hivyo, moja kwa moja inaamua kuishia hivyo. Na haya matukio yanawavunja watu saikolojia, yanawaweka watu katika utofauti usiokuwepo. Na matukio siyachoke, hapa kuna kuja video nzuri ambao wewe utatamani ujiulize, kweli hili linaloongelewa na KC1 je, ni really? Yafuatilie matukio ya KC1, utaendelea kujua mengi mengi zaidi. Na hili jambo linafanyika, sio kwamba alipo, lipo na linafanyika. Watu wanatazamia kujiuliza kipi kinachokuja au kipi kinachotokea. Unaona bana, vitu vingine kama hivi vipo na haviko mbali. Unaona bana, kuogelea aidha kufundishwa kuna aina mbili tofauti. Ni kwamba huwezi ukafundishwa na unaweza ukafundishwa, lakini mandhari na tabia za watu na matamanio ya mili yameshaingia na yamekuja kuharibu saikolojia na falsafa. Na maana hii ni sehemu nzuri sana amazing, ambao watu wanakuja kutulia. Kama unavyoona wengine wametulia, hawajali kwa kile kinachokuja, lakini wengine ndio wanafikia kuharibu ladha na kuharibu sehemu ambao watu wengi hawakutegemea, hawakutazamia kama inaweza ikawa hivyo. Lakini pia vile vile haijawachosha na isiwachoshe ni kwamba machafu yanazidi kuwepo katika ulimwengu huu, na huenda hii ndio ikasababisha watu kuzidi kupunguziwa muda wa kuishi duniani. Leo hii inakuwa ni miaka 70, 71, ukizidisha 80, Hapo ndio utakuwa umepambana. Angalia machafu haya, ina maana watu wameamua kujifunika, wameamua kujibana na kujibanza katika video hii ambayo ni hatari. Yaani hapa ni mambo ya seksi kama kawaida. Hii inakuwa ni live. Wawili hao wamekaa kwa muda mrefu. Baadaye binti anatumia kuchungulia, vipi hapo kuna nafasi? Jamaa anaamua kumwachia. Jamaa ameamua kumwachia. Sasa angalia tukio. Kama wewe ni mfuatiliaji wa KC1, angalia tukio. Huyu amefanya kitu gani? Unaona bana, kachoka moja kwa moja. Anaamua kupumzika wapi? Anaamua kukaa zake chini. Alafu jamaa moja kwa moja anaamua kuchukua uno zetu. Anaamua kuchukua na huyu mwingine amebeba
Baba ono munana.
enjoy na watu wanazidi kufuatilia serikali isiwafungie iendelee kufuatilia swala hili, kwani ndani ya utamaduni ustaarabu wa jamii.
Baba.
Matukio makubwa yapo ndani ya KC1 na KC1 moja kwa moja. Hii ni sehemu ambako watu wanakuja kuenjoy, na ilikuwa ni mwaka mpya na watu walienjoy vilivyo, kiasi kwamba watu walijisahau, wengine wanajisahau, na watoto wadogo na wakubwa. Na hii hali ingelitengwa kwa vitendo, kwa maana kwamba vitengo vingelitengwa kwamba huu ni umri unaofaa na huu umri haufai. Kwa hiyo ndio hivyo bana, mtazamaji na msikilizaji, KC1 chaneli yako bomba nzuri yenye mvuto, yenye kukuletea ladha za kimataifa na kitaifa, haijakutupa, imeamua kukaa na wewe karibu na kukusogeza na kukuambia kwamba Coco Beach, aidha baadhi ya mabichi yamekuwa na mambo machafu, tena machafu sana, ambayo yanakwenda kuiharibu ladha. Ladha ya nini? Ladha ya Utanzania, watu wenye kuelimika, watu wenye kiongozi mzuri mwenye maadili, na nchi yetu na sisi wa Afrika wa Bantu tuna asili zetu ambazo tunatakiwa kuzifanya na kuziweka mbele mbele ya jamii. Tunakoelekea ni tofauti, yaani uchafu umefanyika ndani ya ziwa, kumradhi, sio ziwa Tanganyika, lakini hii inakuwa haipendezi. Dar es Salaam pamezidi kuwa na mambo matukio makubwa makubwa machafu. Ina maana kwamba unaoneshwa, ukiangalia hapa kuna watu ambao wako katika pozi tofauti tofauti ambazo ni pozi ambazo hazipo na hazilipi. Basi hiyo ndio jambo ambalo KC1 aliamua kuja kukuletea leo. Na mtazamaji na msikilizaji, usichoke chaneli yako. Ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, endelea kusubscribe na kucomment na kushare linki. Hapo ndipo utakwenda kujua KC1 ina mambo gani makubwa inayozidi kukuletea. Ebane, hii ndiyo KC1. Subscribe na kucomment na kushare linki. Karibu.